Leta ndoshindana.
Shikamoo.
Sogea.
Umesikia nikasoke udugu wangu. Umependeza?
Hivi nyinyi hamjui kujiongeza? Mpo chumbani kwa mtu sawa. Mumeo ametoka, ameenda kazini. Amerudi, bado mupo tu. Kwa hiyo mpaka niwaambieni muondoke, si ndio? Sawa. Endeleeni tu kukaa. Mke wangu, hawa marafiki zako ajabu ajabu unapata wapi? Ndani ya chumba chako. Unawaleta mashoga, wanakaa mpaka kwenye kitanda. Sawa, narudi mimi wanashindwa kujiongeza kwamba watoke watupishe. Wanashindwa. Misungo unaitoa wapi? Ni matusi kuingiza watu wengine ambao hawahusiki humu ndani. Wewe umeona nani anaingiza mashoga ndani? Niongee mara ngapi mke wangu mpaka unielewe? Unataka nikwambie na nini? Una kichwa cha kuku wewe?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Tatizo lako mke wangu una kichwa cha kuku. Kila ninapokuambia ndo kama nazidi kuchochea vile. Mara ngapi nakwambia? Ah.
Walikuwa wananiambia eti kwamba nimependeza. Eti ni kweli nimependeza mume wangu?
Nafikiri uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana, tupu kaniacha, ukatawala moyo kachukua, bila aibu kanitesa.
Wewe mume wako yupo? Masa hivi namuogopa mwenzangu nikimuona, naona kama shoti ya umeme ndugu yangu amenipata. Kisha naita hapa shoga yangu, mimi nina jambo. Nimevuruga udugu wangu. Ila mimi najua wewe utanisaidia, huwezi kunibwaga wewe. Sina shoga mwingine nimtegemea zaidi yako. Sababu kumbe shemeji yako yule Sultani ambaye siku kule.
Wa Uganda.
Dada, huyu ananivuruga mie usiku kucha niko hapa. Yule shoga yangu anakuja.
We.
Hivyo ninavyokuambia kesho mguu asubuhi yuko hapa dada. Kwa hiyo mimi udugu wangu nakuomba ni stiri. Sio na chumba kimoja na yule mdogo wangu naye pale nyumbani. Nitamtupa. Basi hapa nimekaa nimewaza nani kunisaidia kwa haraka. Maana shoga Milasi yule akili zake anazijua mwenyewe na yeye. Nikasema hapa kunisaidia ni udugu wangu mwenye nyumba yake kubwa kitajiri kama hivi. Si unanielewa udugu wangu? Naomba unistiri. Mchukue mdogo wangu shoga yangu aje akapa kama wiki hizi. Mimi nifanye kumchuna yule bwana za Uganda, nimchune kama unavyojua udugu wangu. Sina mbambamba. Nimpole zile hela zote. Na kisha kabaki mweupe na timu ile ambayo ndoke zake Uganda huko akafie mbele.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu ndugu wangu. Kwa hiyo naomba unistiri tu hivyo tu mwali wangu. Mchukue mdogo wangu njoo uishi naye hapa. Wewe mwanaume wako unamuweza bwana wewe.
Basi usijali, limeisha hiyo.
Sitaki maiti. Dada.
Mimi tena.
Kwa hiyo nakuomba shoga yangu kesho asubuhi mfuate tu mdogo wangu kwa sababu ninavyokuambia hapa. Kesho nenda kujiandaa na kulala airport. Yule bwana alionekana nampenda sana kumsubiria pale pale. Si unanielewa? Yaani akishuka tu baby huyu hapa.
Hatari.
Mimi tena wow, si unanijua kujimaliza kwangu. Umeelewa mwana?
Basi hamna shida, usijali rafiki yangu, hilo ni swala dogo.
Pole, inaonekana umechoka.
Choka sana.
Pole.
Ndio umepika nini?
Bado sijapika na nikapike.
Unapika nini?
Ukubwa na samaki.
Wali na samaki. Okay. Sawa.
Karibu mdogo wangu, hapa ndo nyumbani. Hailati, msaidie begi.
Mwanamke, uchafu gani umeniwekea? Kuonekea chakula cha baridi ambaye nishukue na ngili, si ndio?
Mume wangu, tumbo lilikuwa linaniuma, nikawa nimelala ndani kule. Toka nje kakuta mvua imenyesha, kuni zimeloana.
Kabla ya kunyesha mvua kuna dalili. Umeelewa? Kwa nini usitoe kuni mapema ukaziweka sehemu nzuri? Wewe hujui kama mimi nina ngili? Haujui kama mimi nina ngili?
Naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe mume wangu, sijafanya makusudi. Fanya makusudi.
Kele! Wewe mpumbavu nini?
Bahati mbaya mume wangu.
Kwanza kimya, mimi naongea ujasiri wako kunijibiza unapata wapi?
Sawa mume wangu, naomba nisamehe.
Umepata wapi tabia kujibiza jibiza? Mwanamume anaongea afu unaona unajibiza jibiza.
Bahati mbaya.
Wewe. Wewe. Toa uchafu wako.
Mume wangu, naomba nisamehe, basi kula tu hata kidogo.
Nakwambiaje, toa uchafu wako.
Mume wangu, naomba.
Nakupiga chupa chai, toa uchafu wako. Wewe vipi?
Ni ngumu kukubali ama kuamini pale unapojifunza kupitia shida.
Umeelewa? Kwa nini usitoe kuni mapema ukaziweka sehemu nzuri?
Laiti kama ningelijua kesho yangu, majonzi na mateso yangebaki kuwa hadithi.
Kele! Wewe mpumbavu nini?
Maisha yangu ni kama hatua za mlevi, nikipiga hatua tatu mbele, nyuma narudi hatua sita.
Bahati mbaya mume wangu.
Tafasiri ya maisha ndani yake kuna vitu viwili, na vyote hivi vimeumbwa katika kutufunza, na kuna watu wanafunzwa na wengi wetu wanapenda kujifunza kupitia raha.
Kwanza kimya, mimi
Ni kama mfamaji ninayetapatapa nisijua kesho yangu.
naongea ujasiri wako kunijibiza unapata wapi?
Sawa mume wangu, naomba nisamehe.
Umepata wapi tabia kujibiza jibiza?
Hatua zangu na macho yangu yanatazama mbali sana. Malengo yangu yalikuwa ni kufika kule.
Sawa mume wangu, naomba nisamehe.
Umepata wapi tabia kujibiza jibiza? Mwanamume anaongea afu unaona unajibiza jibiza.
Ama kwa hakika nimepoteza malengo na ndoto nilizokuwa nazo. Hadithi yangu imekuwa tofauti na hadithi za watu wengine.
Bahati mbaya.
Wewe. Kuonekea chakula cha baridi ambaye nishukue na ngili, si ndio?
Vipi, mbona umechelewa sana?
Kuna kazi nilikuwa namalizia kule nyumbani, kuna kazi nyingi leo ndio maana nimechelewa.
Okay, sawa. Vipi kuhusu kile nilichokuambia?
Sawa, fumbe macho.
Ushaanza kuleta pigo zako za kitoto sasa.
Amna, wewe fumba macho mimi na surprise yako.
Mimi
Basi kuwa muelewa basi.
baby, unajua mimi nakufahamu vizuri. Biashara za kutishana wadudu saizi mimi sitaki. Sawa, mimi nafumba.
Aya, sawa. Sasa unafumba. Unafumba kuna nikodolea hii.
Tayari.
Aya, fungua macho.
Wow.
Hii hapa.
Japo nina haraka kule ya kuipokea. Asante sana baby. Kiukweli mimi sina cha kukulipa. Atakayekulipa ni Mwenyezi Mungu. Umekuwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Asante. Pia Mwenyezi Mungu akubariki.
Unajua kwa nini nafanya haya yote? Kwa sababu nakupenda.
Ila tu mimi nikwambie, jiandae. Lazima nikuoe kwenye huu mwaka.
Kweli?
Sure.
Ai, tafurahi ya
Kweli. Kama nakuona vile. Vigoma nini? Sio kijijini hapa. Basi sawa, mimi acha mimi nende nikafanye hivi.
Aya.
Bye.
Aya, bye.
Nenda kwanza nikuone. Usiniambie bye hapo umesimama sio siku shangaa msubiri si nani. Nataka nikuone mpaka uzamie pale ndo naondoka.
Jamani, aya sawa mimi naenda.
Na ndio maana sitaki kufuatana na wewe.
Mume wangu, kwani kuna ubaya jamani?
Njia yote mpaka tusogezane kama ndizi.
Basi sawa.
Bwana Twiga. Fresh mzima kabisa.
Ah, sawa vipi sasa?
Vipi ndugu yangu?
Na amani kabisa.
Mambo yanaendaje?
Amani kabisa.
Ah, naona umetangulia, shemeji umemwacha nyuma na mizigo yote umemwachia yeye.
Kwa hiyo mizigo ni vile mimi tena. Hayo mambo ya kizamani.
Eh. Ah, unamsaidia hata kimoja.
Ah, tumeoa ili mali tuwatumishe kama hivi. Na hawa wamekuja kwa ajili ya kututumikia sisi. Hivi niambie mfalme gani wa kike?
Eh.
Utakuta wanaume lakini sio wa kike. Mimi ndio mizigo tena ndugu yangu. Msiwezi kuniambia nipike mimi.
Angomsaidia hata jembe hilo.
Yeah.
Habari zenu?
Salama sana.
Salama.
Sasa shemeji.
Salama kwema.
Shemeji sasa hivi.
Salama.
Ah, wewe vipi? Haya kuhusu haya. Yana kuhusu? Ah, tangulia kule.
Da. Wewe bwana mtemi wewe, yaani unamfanya mke wako kama vile lori.
Ah. Ah, sio kuwachekea kabisa yani. Watakupanda kichwani hao.
Ah, ila ndo umezidisha ndugu yangu.
Yeah, hivyo hivyo kabisa.
Ah, wewe mtemi sana ndugu yangu. Bwana sasa si tunaenda kwenye shughuli hapo kati kuna shughuli.
Ah, naam. Ah, kati hivi.
Taarifa si ulipata?
Eh, nilipata jana.
Ulipata?
Eh, nilipata.
Jitahidi uwahi. Tena usikose kabisa uje.
Sawa, nitakuja na shida. Haina shida, mpeleka shamba huyo akawajibike au mimi narudi sasa hivi.
Sio uje naye?
Hapana, inabidi aka pale pale mahindi yale.
Ah, sawa bwana, sisi tunatangulia ila tunakusubiri.
Eh, hivyo. Sawa, haina shida ndugu yangu.
Ah, sawa.
Da.
Bwana Twiga.
Basi sawa, hakuna shida bwana.
Nakuja hapo.
Ah, sawa.
Ah, sawa ndugu yangu. Wefala, unamsubiri nani hapo? Tangulia.
Mungu ndugu wangu.
Abeda.
Karibu sana.
Asante.
Unajisikia huko nyumbani. Amina dada yako ni marafiki wa zamani sana sana na tunapendana. Na ndio maana alivyonielezea changamoto yake nikasema bila shaka uje tu. Na utakuwa na dada hapo, si umemwona?
Ndio namuona.
Utakuwa naye, usiwe mpweke, jisikie huko nyumbani, kuwa huru mdogo wangu.
Asante.
Na kama kuna kitu ambacho unakiona kieleweki au ukielewi, niulize tu, au utaongea na dada yupo hapo. Ya, pia shemeji yako yupo, wote utawaona sawa.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Karibu sana.
Asante sana dada.
Kelati.
Abe.
Huyu alokuja wewe unamhitaji ni nani yako?
Mimi simfahamu. Ni mgeni wa dada, alikuja na dada.
Ah. Kumbe ni mgeni wa dada yako, si ndio?
Ndio.
Sawa, nimekuuliza kwa sababu sina taarifa yoyote kuhusu ujio wake. Kwa hiyo nikasema huenda akawa ni rafiki yako amekuja tu kupiga na wewe story. Basi sawa, kaendelea na majukumu yako, utalifanyia kazi.
Haya.
Sijaelewa ulivyoniambia. Yaani kwamba huyu ni nani yako?
Mume wangu, nimekwambia ni mdogo wa rafiki yangu.
Sawa. Sasa mimi sitaki niongee sana, nitaonekana na hila na nitaonekana kwamba mimi sitaki watu waje hapa. It's okay. Mimi nilijua yule ni ndugu yako wa karibu kabisa, yani sio mbaya. Umefanya makosa. Kosa la kwanza ulilofanya hujanishirikisha. Ilipaswa unishirikishe, uniambie mume wangu kuna kaza kaza wa kaza. Sawa. Lakini umemchukua mtu tu from nowhere, tabia yake unaijua?
Mume wangu, na sasa hivyo vitu vidogo tu mpaka nikushirikishe jamani.
Tabia yake unaijua yule binti? Huijui tabia yake, si ndio?
Mume wangu, nimekwambia yule ni mdogo wa rafiki yangu. Mume wake rafiki yangu alikuwa kasafiri, sasa amerudi. Na ukizingatia na chumba kimoja tu, wangelala vipi sasa? Ndio ikabidi nimchukue kwa kuwa hapa kwetu tuna nyumba tu kubwa na vyumba vya kutosha, ikabidi nimlete aje akae hapa.
Sasa wewe umemshirikisha nani?
Hey. Yaani mume wangu kitu kidogo nikushirikisha, kitu kidogo nikushirikisha, hadi nikushirikisha. Kwani si upo hapo umemwona? Ni swala tu la kuniuliza huyu nani, nakwambia basi.
Okay, sawa. Ila nakusii tu. Next time usipende kuamini watu. Yule binti umemchukua, umesema ni binti wa rafiki yako, si mdogo wake, lakini mjui kiundani, humjui. Muda mwingine maadui zetu ni watu wetu wa karibu tunaoambatana nao. Sawa. Sasa inabidi uishi na watu kwa mipaka sometimes. Sio kila mtu akumkumbatia kumbatia na kumweka karibu. Jifunze kuwekea watu mipaka. Kwa hiyo mke wangu, kuwa makini sana. Mimi natoka sasa hivi. Baadaye.
Napenda kuongea ongea huyu mgeni tu mpaka taarifa taarifa taarifa. Mume wangu mgeni kaja, sijui nini kaja. Ah.
Sina
Wepi?
Kwani mama huwezi tu kuongea mpaka unitete?
Sasa mimi nakuuliza jambo la msingi na kuona mwenzangu uko bize.
Mimi nakusikia wewe ongea.
Nakuuliza yule binti ni nani? Epi sinakuuliza.
Mama nini lakini?
Sasa na maana ninapoongea mimi hapa unisikie au? Nakuuliza huyu binti humu ndani ni nani? Maana namuona toka juzi. Jana, leo tena yupo tu. Hujaniambia mama kama huyu ni nani, ndugu yetu au ndugu ya mume wangu katoka sehemu fulani na kuaje? Kwa nini nielekezi mimi simjui binti ni nani? Maana kwenye familia yetu simjui mimi, hayupo.
Mama, kwa kila mtu atakayekuwa anaingia humu ndani lazima umjue.
Sasa mimi si mama yako na nakaa humu ndani, kwa nini sijue?
Ila mama, haya ni mdogo wake rafiki yangu. Mume wake alisafiri karudi. Kama unavyojua nakaa chumba kimoja tu. Hawana sehemu ya kumweka, ndio ikabidi nimchukue nimlete hapa maana hapa ni pakubwa sana. Nadhani umeshanisikia na umenielewa.
Hivi unajielewa kweli wewe? Mbona mtihani? Yaani ipi kumbe umekuwa chizi kiasi hiko? Kwa hiyo umeona hapa ndani ushatengeza nani imekuwa shirika la msaada, si ndio? Mumeo kalizika hizo habari na anazijua kwanza. Hivyo epi akili zako umezeka wapi? Umejaza mashoga, mume wako kaongea kachoka. Sasa hivi tena umeamua yani kwenda kuwabeba kukaa nao ndani kabisa. Wewe ndugu zako wangapi kwa kijijini wana matatizo, mbona uende kuwasaidia? Lile toto la shangazi yako kule lilipo tu linahangaika na dunia, mbona uende kumsaidia ukakaa naye? Ukamsamini shoga? Kwa nini mashoga wanakupa nini wewe?
Mama, ni maneno gani hayo unayoongea? Akikusikia.
Usimwamini shoga mwanangu, hamna mtu mbaya kwenye ndoa kama shoga. Wewe unaamini vipi kama wewe kweli hana pa kukaa au kamleta ndani kama mtego? Wewe umeona anavyovaa? Wewe uone hatari hiyo? Mimi ninavyoongea kwa sababu mambo yameshatokea. Mimi nakutakia mema hivi. Kwa nini kila siku hutaki kunisikiliza? Yaani kwa nini unielewi? Epi muepukana na hao mashoga. Huyu binti naomba muondoe humu ndani. Usinetee majaribu. Muondoe, najua nyumba ni yako. Siwezi kukupangia. Ila nakuomba mwanangu. Kwa usalama wa ndoa yako na heshima kwa mumeo, naomba binti aondoke humu ndani. Wewe familia yako ipo kibao ina shida. Kama una shida kukaa na ndugu, ndugu hapo nenda akachukua ukae naye, sio shoga. Unaona nidharau mimi hapa ninavyoongea, unaona kama unisikii. Litakacho kuja kukukuta epi, usije ukalia.
Guys, tap tap screen.
Endelea kutaptapu.
To share live jamani. Tume request.
Kwanza wewe nisikilize.
Nimekuwa mzuri eh?
Wewe nisikilize, nitakivunja cho kisimu.
Mama nini lakini?
Yule binti aondoke humu ndani. Hebu sitaki kunipanda kichwani.
Sasa ondoka umemleta wewe.
Nisema yule binti aondoke.
Basi mwenyewe kama